بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يقول الله تعالى: وأما من أوتي كتابه بشماله، نما yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah, atasema laiti mimi nisingepewa kitabu changu. Tunarudia, tushasoma katika aya hizi. Walam adri ma hisabiyah, na nisingejua ni nini hisabu yangu. Ya laitaha, laiti angelikuwa mauti, kanat alqadiyah, ni yenye kumaliza kila kitu, tusingefufuliwa. Ma aghna anni maliyah, haikunisaidia mimi mali yangu. Halaka anni sultaniyah, zimeniishia mimi hoja zangu. Halaka anni sultaniyah, zimeniishia mimi hoja zangu. Khudhuhu, wataambiwa zabani ya mkamateni. Faghulluhu, na mumtie pingu. Thumma aljahima salluhu, kisha kwenye moto wa jahimu mtieni. Thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa jahim mtieni, ay adkhiluhu an-nara. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70 muingizeni, ay adkhiluhu fiha silsila. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliyemkubwa. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliyemkubwa. Wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, wala haimizi juu ya kumlisha maskini, ay la ya'muru bis-sadaqa, wahamrishi sadaka. Kadhalika wala haimizi nafsi yake juu ya hilo. Na taamu hapa kwa maana ya it'am, taam ni ismu masdar bi maana al-it'am. Kwa amekusanya baina ya kufru billahi azza wa jal wal bukhl bin ni'ma, amekusanya vitu viwili, baina ya kumkufuru Allah azza wa jal pamoja na kuikufuru neema yake subhanahu. Wala yahuddu, wala haimizi ala ta'ami almiskin, juu ya kumlisha maskini. Kwa ta'am kwa maana it'am. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim, basi hana yeye leo hapa ndugu mwenye huruma. Qaribun yahmihi min al'adhab, wa hamimun ismu laysa wa khabaruha aljar wal majrur lahu, wa hahuna halun min hamim. Basi hana yeye leo hapa ndugu mwenye huruma, hana wa kumhurumia. Wala ta'amun, wala hana chakula, illa min ghislin, isipokuwa usaha wa watu wa motoni. Ghislin, alghusala sadidu ahli an-nar, والمراد هنا صديد أهل النار. لا ولا طعام، ولا hana chakula illa min ghislin, isipokuwa usaha wa watu wa motoni. والمراد بالغسالة من غسلين أي الغسالة، والمراد به هنا صديد أهل النار كما ثبت ذلك عن ابن عباس رضي الله عنهما. لا يأكله إلا الخاطئون, hawakili chakula hicho ila wenye makosa. La yaakuluhu illa alkhati'un, hawakili chakula hicho ila wenye makosa. Alkufar alladhina yaqdumuna au yaqdumuna ala aljaraim wal khataya al'izami amda, makufari ambao wanaendea makosa makubwa kwa kukusudia. Kwa aya hizi tulizosoma inathibitisha kwamba kutakuwa ardhul ibadi ala Allah, kwamba waja watadhihirishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Pia kuna kashfu khashfaya, As-suduri, kuyafunua yaliyojificha katika nyoyo, wa idhaharuha yawm al-qiyama, na kuyadhihirisha siku ya kiyama. Kadhalika aya hizi kuna taisul kuffari, kuwakatisha tamaa makafiri, an yaktumu Allah shay'an yawm al-qiyama, kuwa wao watamficha Allah kitu chochote siku ya kiyama, hawawezi. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fi al-qubur wa husila ma fi as-sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Kwa hakuna kitakachoweza kujificha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si siku hiyo tu, siku zote. Kisha anasema Allah jalla wa ala, fala uqsimu bima tubsirun, ninaapa kwa vile mnavyoviona. Fala uqsimu bima tubsirun, ninaapa kwa vile mnavyoviona. Alfa'u litafri'i haythu furriga ala ma taqaddama ithbatu inzal alquran min Allah alladhi huwa tariqu al-ikhbar bidhalika kulli. Fala uqsimu, ninaapa, la unasema ni zaida litakid, eh, kwa ninaapa bima tubsirun, kwa vile mnavyoviona. Wama la tubsirun, na vile msivyoviona. Na hapa kwa vitu vyote. Faqad amma hadha alqasamu jami' alashya'i ala ash-shumuli li'annaha la takhruj an mubsarin wa ghayr mubsarin wa ghayr mubsarin فشمل الغيب والشهادة والخالق والمخلوقين. ومن هنا قيل إن هذا أجمع قسم في القرآن. Wanasema alipoapa Allah tabaraka wa taala kwa vile vinavyoonekana na visivyoonekana, itakuwa ameapa kwa vitu vya ghaib na vitu vya ashahada. Kwa hiyo kiapo hiki kimeenea vitu vyote, hakitoki hapo chenye kuonekana wala kisichoonekana, ghaibu na ashahada, khaliq na makhluqin. Na kwa sababu hii baadhi ya wanachuoni wamesema kiapo kilichokusanya zaidi katika Qur'ani ni hiki. Haya yameelezwa na Ibn al-Qayyim katika Tibyanu fi Ulumi al-Qur'an. Innahu, hakika hii Qur'ani, innahu, hakika hii Qur'an, la qawlu rasulin karim, ni kauli ya mjumbe mtukufu. Adafa alqawla ila rasuli sallallahu alayhi wasallam li'annahu almuballigh lahu, akaegemeza kauli hapa kwamba Qur'ani ni kauli ya mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu yeye ndiye mwenye kuifikisha. Fahiya idafatu tabligh, ni idafa ya kufikisha, la ibtida'in, na sio kuanza. Katika suratu Takwir kule ameegemeza kauli hii kwa mjumbe, lakini mjumbe wa kimalaika ambaye ni Jibril. Innahu la qawlu rasulin karim dhi quwwa, hakika hiyo Qur'ani ni kauli, ni neno la mjumbe mtukufu mwenye nguvu, inda dhil arshi makin, Jibril alayhi salatu wassalam. Na katika sehemu nyingine katika surati Tauba Allah subhanahu wa ta'ala ameegemeza kwamba Qur'ani ni maneno yake. Kadhalika katika suratul Fath aliposema wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, na yoyote katika washirikina akikuomba nusra, akikuomba hifadhi, mpe hifadhi, mpe nusra ili ayasikie maneno ya Allah. Na katika suratu Al-Fath imekuja yuriduna ayubaddilu kalam Allah, wanataka kuyabadilisha maneno ya Allah. Kwa hiyo rasul, innahu la qawlu rasulin karim, hakika hiyo Qur'ani, hii Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu, anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na idhafa iliyokuwepo hapa ni idhafa tablighi. Kisha anasema wama huwa biqauli sha'irin, na haikuwa hiyo Qur'ani ni kauli ya mshairi. Wama huwa, na haikuwa hiyo Qur'ani, ay al-Qur'an, biqauli sha'irin, ni maneno ya mshairi. Alba'u litakidi an-nafi, ba imekuja hapo kwa ajili ya kutilia mkazo nafi. Semaje Ibn Malik? وبعدما ولا جرب الخبر، سماج وبعد ما وليس، وبعدما وليس جرب الخبر، nasema hivyo وبعدما وليس جرب الخبر، baada ya maana laysa imejurisha ba khabari, khabari inakuja kujurisha, lakini kwa lengo la kutilia taakidi pale. Wama huwa biqauli sha'irin, na haikuwa hiyo Qur'ani ni maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minun, ni kidogo mno mnavyoamini. Qalilan ma tu'minun, ay tu'minuna imanan qalila, mnaamini imani ndogo. La yanfa'u Wama huwa biqauli kahin, wala si kauli, wala haikuwa hiyo Qur'ani ni kauli ya kuhani, wala biqauli kahin, wala si kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyoonyeka. Wama huwa, hakuna huwa, wala biqauli kahinin, wala biqauli kahinin, wala haikuwa ni kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyoonyeka. Alkahin huwa alladhi yukhbiru an almughayabat fi almustaqbal. Kuhani ni yule ambaye anaelezea mambo yasiyoonekana, tena mambo ya mbele, kutakuja hivi na hivi, kutakuwa na mtu mkubwa sana au atafariki mtu mkubwa sana, atakuwa kadha wa kadha, kama waliotabiri katika mambo mbalimbali, utabiri wa namna ile wa mambo ya ghaib. Wanaitwa makuhani. Kadhalika wanajimu. Kadhalika yukhbiru amma fi dhamiri musta'inan bishayatin, mtu anaelezea habari yaliyomo ndani ya dhamiri ya mtu, makusudio yake na moyo wake, anaelezea habari za yale yanayopita katika moyo wa mtu akitaka msaada wa shetani. Ukienda kwake ukifika, kaa hapa, habari zako zote niko nazo, wewe umekuja umetokea mahali fulani, shida yako ni kitu fulani, wewe kweli si kweli, taire bwana. Kuhani huyo ndo kazi yake. Kwa hiyo mtu huyo anaitwa kuhani, yukhbiru amma fi dhamir musta'inan bishayatin. Ukienda kwake wewe Muislamu, ukienda kwa kuhani ukamuuliza tu, man ata arrafan au kahina fasalahu, atakayemwendea kuhani au arraf, piga ramli yule, akamuuliza an shay'in la tuqbalu lahu salatuhu 40 layla, haitakubaliwa sala yake kwa muda wa siku 40, ni usiku 40. Alhadithi inda Muslim. Ndio hivyo. Ile nyingine amepokea Abu Daud na wengineo, hadithi la fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Kwa hiyo haifai kwenda kwa kuhani, wala haifai kumsikiliza kuhani na utabiri wake, wala kusoma utabiri wake. Pengine huja kwenda, lakini ununua magazeti, kazi yako kuangalia nyota. Wewe nyota yako ikoje leo? Wewe nyota yako ni ipi? Mizani, punda, mashuke, upinde, simba au nini, ndoo. Wana dini zao zile, sawa. Kuna nge al-aqrab, kuna saratan, ka wanamuita hivyo. Kwa zile nyota, wewe nyota yako umezaliwa mwezi fulani, basi kazi yao ni kufanya mambo kama hayo, kuwapotosha watu. Sasa wao wanasema Muhammad ni kuhani. Hao tangu zamani mpaka leo wenye kuupinga Uislamu wanautuhumu Uislamu kwa mambo kama hayo, kuhani, mashetani, lakini wao ndio wanafanya ukuhani. Mafunzo yao yote ni kuhani, kuhani na uganga uganga basi. Lakini hapo hapo kigeuka wanautuhumu Uislamu. Na Uislamu unayapinga mambo haya. Wao hawayapingi. Mapepo yote wanayo wao. Uislamu haukubaliana na vitu kama hivyo. Wama biqauli kahinin, wala si kauli ya kuhani, qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyoonyeka. Tanzilun min rabbil alamin, tanzilun min rabbil alamin, ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe. Hii Qur'ani ni tanzil, ni uteremsho min rabbil alamin, kutoka kwa Bwana wa viumbe. Huwa tanzil, kwa maana ni masdar waqa'a mawqi'a ismi al-maf'ul mubalaghatan fi ithbati nuzulihi, ay munazzal. Tanzil bimaana munazzal, teremsho, yenye kuteremshwa kutoka kwa Mola wa viumbe. Ibtida'uhu wa insha'uhu, kwa sababu mimi ni ibtidaia. Kwa hiyo katika aya hizi tumeona kwamba Al-Qur'an ni kalamu Allah azza wa jalla, ni maneno ya Allah jalla wa ala, na ndani yake kuna raddu ala al-ash'ira, majibu dhidi ya ash'ira na raddi dhidi yao, alqailina, wenye kusema bi anna kalam Allahi ma'na wahida, kwamba maneno ya Allah ni maana moja tu, ay la tataaddadu fihi, yataaddad, bali taaddud fima huwa ibaratun anhu. Sema kwa hiyo haya yote ni ibara, maelezo ya maneno ya Allah, kwa sababu kalamu Allah nafsani, si kwa harfu wala kwa sauti, ni maneno ya kinafsi. Kwa hiyo Jibril alikuwa akifafanua, akieleza. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Haya, kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuthibitisha ya kwamba hii Qur'ani ni maneno yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawezi kuongeza hata neno moja. Na hii ndio miza au upambanuzi na utofauti mkubwa uliopo baina ya Qur'ani na vitabu vingine.
Na vingine Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba baada ya kuteremshwa kuna watu walivichezea, wakaingiza mikono yao, wakafuta baadhi ya vitu, wakaongeza baadhi ya vitu, wamepunguza na wakaongeza, na wengine wakayabadilisha. Ila Qur'an. Qur'ani haina mabadiliko, na wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na nafasi ya kuweka neno lolote katika Qur'an. Anasema Allah subhanahu, walau taqawwala alaina, na lau angetuzulia sisi, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, na lau angetuzulia sisi baadhi ya maneno, huyu Muhammad angezua, lau ni shartiya ghairu jazima, tataqawwala hapo ni fi'li sharti, jawabu yake la akhadhna minhu bil yamin, tungelimkamata kwa mkono wa kuume. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, maana yake law iftara alaina ونسب إلينا بعض الأقاويل. أقاويل ni jamu ya aqwal, na aqwal ni jamu ya qawl. Kwa hiyo iko katika sighatu muntaha aljumui, kama vile bait yujma'u ala abyat wa abyat yujma'u ala abayit, ala abayit. Kwa ni jamu aljam'i, ni samai, sio kiasi, samai imesikiwa kutoka kwa Waarabu hivyo, si masala ya kupima pima. Kwa hiyo alaqawil ni sigha ghalaba istimaluha fi alaqwal alkadhiba allati la asla laha. Neno alaqawil sasa latumika kwa Waarabu kwa maana ya maneno ya urongo, maneno yote ya uongo. Ukishasema alaqawil basi itakuwa huo ni uzushi, maneno ambayo hayana asli. Sasa huyu Muhammad lau angezua, angetuzulia sisi baadhi ya maneno ya uongo, la akhadhna minhu bilyamin, tungelimkamata kwa mkono wa kuume. La amsaknahu biyamini, tungemkamata kwa mkono wa kuume. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wa moyo. Alwatin ni irqun muttasilun bilqalbi idha quti'a mata sahibuhu, ni mshipa unaoambatana unaoungana na moyo, ukikatwa hapo hapo mtu anakufa. ويعرف الآن بأنه الشريان الرئيس الذي يغذي جسم الإنسان بالدم النقي الخارج من القلب. Nafahamika kwamba sasa ni ile mishipa muhimu ya msingi kabisa ambayo ndiyo inayomwaga damu katika kiwiliwili cha mwanadamu, damu iliyo safi kutokea kwenye moyo. Jamu yake ni wutun wa autina alwatin. Thumma laqata'na minhu alwatin, kwa maana tungemwangamiza sisi mara moja kabisa, tusingemsubirisha. Fama minkum, na hakuna kati yenu, fama minkum min ahadin, na hakuna kati yenu yoyote, anhu hajizin, mwenye kutuzuia na yeye. Hakuna kati yenu yoyote, fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna kati yenu yoyote mwenye kutuzuia. Tukitaka kufanya hilo hakuna atakayetuzuia kwamba mwache usimfanye hivyo, achana na, akatuzuia kwamba usifanye. Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lake lipite lapita. Wama lahum min dunihi min wal, kama anavyosema katika hawana wao kinyume chake Allah mtetezi, hawana mtetezi watu. Allah subhanahu wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu, anapotaka Allah tabaraka wa taala kwa watu wote adhabu, su'an adhabu, fala maradda lahu, hapana wa kuizuia mwenye kuirudisha. Wama lahum min dunihi min wal, kwa hiyo hakuna wa kutetea Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwaadhibu watu. Haya, nasallallahu alafia wassalama. Kisha anasema wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, wa innahu, la hakika hiyo Qur'ani, latadhkiratun lilmuttaqin, ni ukumbusho kwa wenye kumcha Allah. Wa innahu, la hakika hiyo Qur'ani, latadhkiratun, ni ukumbusho, ni mauidha. Latadhkiratun ism masdar jia bihi fi mawdhi ismi alfa'il mudhakkirun, kwa ni mubalagha fi wasfihi bikaunihi mudhakkiran billahi wa shar'i. Kuna mubalagha hapo wa kusifiwa Qur'ani kwamba ni yenye kuwakumbusha watu na Allah na sheria yake. Kwa imeitwa Qur'ani dhikr, imeitwa Qur'ani ni tadhkira, kama ilivyokuja illa tadhkiratan liman yakhsha katika sura Taha. Imeitwa dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na hapa anasema wa innahu latadhkiratun, na hakika hiyo Qur'ani ni ukumbusho au ni yenye kuwakumbusha lilmuttaqin, wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa katika faida ya aya hizi zinaonyesha kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna alivyotakaswa na kusema urongo, Hawezi kumzulia Allah tabaraka wa taala maneno ya uongo ambayo hakuambiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa hamkubali wala hamthibitishi, hampi nafasi mwenye kumkadhibisha, bali atamuadhibu tu. Yani mwenye kumzulia uongo, ukasimama wewe ukadai Uislamu, ukadai wewe ni nabii, ukaanza kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo kwamba wewe wateremshwa wahi, haya kayasema Allah tabaraka wa ta'ala, na una akili timamu, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha, bali yantaqim minhu, Allah atamuadhibu tu. Na huenda akampa nafasi, yumhiluhu qalila, akampa muhula kidogo, lakin la budda an yantahi amruhu ila alhalak, la budda, hapana budi kufikia mwisho jambo lake kwenye kuangamia, kwa sababu jambo la kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kisha anasema Allah subhanahu wa inna, alipotaja burhan na hujja za ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwamba Qur'ani ni haki, na wenye kunufaika na Qur'ani ni ahlu taqwa, ni wale wenye kumcha Allah na kumwogopa, ndio wanaonufaika na Qur'ani. Akasema wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, wa inna lana'lamu, na hakika sisi tunajua, anna minkum mukadhibin, kwamba kuna kati yenu wenye kukadhibisha. Tunajua kwamba kuna kati yenu wenye kuikadhibisha hii Qur'ani. Wa inna lana'lamu, na hakika sisi tunajua, anna minkum, kwamba kuna kati yenu mukadhibin, wenye kuikadhibisha hiyo Qur'an. Wa innahu, na hakika hiyo Qur'ani, la hasratun ala alkafirin, ni majuto kwa makafiri. Ashaddu dhanb, katika hili unasema vibaya kabisa, ni sababu ya kupata masikitiko na majuto siku ya Kiyama kwa sababu ya kuikadhibisha Qur'an. Allahu akbar. Allah hatawaacha. Wanaona kwamba Qur'an, maneno ya Qur'ani ni kama vile maneno kina Lenin, kina Marx, kina nani, ni wale watu ovyo ovyo, wanaona kwamba ni watu wenye mafikra, basi Qur'ani na maneno yale watu sawa tu. Si sawa wala halingani alfa marra. Sawa. Wa innahu la haqqul yaqin, na hakika hiyo Qur'ani ni haki ya yaqini, kwani idafatu sifati mawsufi ila sifa, idafatu almawsufi ila sifa, ay ila alhaq alyaqin, ay athabit almuhaqqiq alladhi la shakka fihi. Wa innahu la haqqul yaqin, kwa ile mausufi amedhifishwa kwenye sifa, ilikuwa la alhaqu alyaqin, nasema la haqqul yaqin, na kwa hakika hiyo Qur'ani ni haki ya yaqini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase, fasabbih, basi litakase, bismi rabbikal azim, jina la Mola wako aliyemkubwa. Maana tasbihu maana tanzihu, ay nazzih rabbaka an kulli ma la yaliqu bijalalihi wa kamalihi, mtakase Mola wako na kila ambalo halinasibiani halilingani na utukufu wake subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake. Wadhkurhu bismihi alazim, namtaje kwa jina lake kubwa. Alba'u lita'diya, alba'u lita'diya. Aliposema fasabbih, ilipoteremka hii fasabbih bismi rabbikal azim, qala sallallahu alayhi wasallam ij'aluha fi ruku'ikum, ijalieni hiyo katika rukuu yenu. Kwa useme subhana rabbiyal azim. Sawa. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi, ameomba mwenye kuomba adhabu wenye kuwashukia, lilkafirina, makafiri. Laisa lahu dafi, hakuna mwenye kuizuia. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'in lilkafirin, ameomba mwenye kuomba adhabu wenye kuwashukia makafiri. Laisa lahu dafi, hakuna mwenye kuizuia. Min Allahi, kutoka kwa Allah, dhil ma'arij, mwenye vipando vya malaika. Dhil ma'arij, mwenye vipando vya malaika. Taruj al malaika, naam, ايوه ما زال. ذي المعارج العروج الصعود والارتقاء. المعارج جمع معرج أو معراج، وهو آلة الصعود من سلم ومدرج أو جمع مرج، وهو طريق الصعود. ومعنى ذي المعارج أي ذو المصاعد التي تصعد بها أو فيها تصعد فيها الملائكة إليه بالأرواح وبأعمال العباد. Anakusudia vile vipandio vya malaika ambavyo malaika wanapanda kwenda kwake na roho za waja, vile roho zimeshachukuliwa zapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, amali zapelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema na Ibn Jarir anasema dhil ma'arij dhul uluwi wad darajati wal fawadil, mwenye utukufu, kama qala ta'ala rafi'u darajat. Ta'ruju al malaikatu war ruhu ilayhi, wanapanda kwake malaika na ruhu Jibril, fi yawmin kan, Katika siku ambayo kana miqdaruhu, katika siku ambayo makadirio yake 50,000 sana, ni siku 50,000. Taruj yani yufidu al-istimrar fi yawmin, katika siku ambayo kana miqdaruhu 50,000 sana, ni kuwa ambayo makadirio yake ni siku 50,000 min as-sinin al-ma'rufa fi ad-dunya. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin, falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Naam, sasa kuanza katika darasa iliyokuja, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi. Kama kuna asila, kuna mudakhala, kuna iktirahi yoyote, tafadhalu. Hakuna tuswali. Tafadhali. Swali wala na swali? Atakiwa kuangaliwa masaili haya, wanasemaje ahlul ilm.
Sababu labda hawezi
Hakuna kulipa. Kadhalika kama kuvunja masanamu,
kwa sababu akienda mahakamani utamwambia kwamba jambo la haramu siwezi kulipa. Sasa
kadhalika kuvunja alatul maazif.
lakini kuna muakhadha wa daula na mambo kama haya ndio hayo wanatoa.
Ndio maana nikasema kuna haja ya kuangaliwa wanasemaje ahlul ilm, kwa sababu aslan hakuna madeni aina hiyo. Yaani mtu amechukua mkopo wa riba, pengine hawa ilimzidi katika nafsi yake, ajua riba haramu, lakini akadanganyika, akaenda akachukua mkopo wa riba, au alikuwa hajui kwamba ni haramu, aona kwamba hii ni faida tu, haina neno. Wengi wanajua, sio kama hawajui, lakini hawa ya nafsi. Au mtu alikwenda kwa mganga, sasa adaiwa kule mbuzi, adaiwa kuku au adaiwa pesa, nitakufanyia mimi dawa, alafu ukipona utaniletea pesa yangu. Akafanyiwa aliyofanyiwa, pengine akapona au hakupona, lakini adaiwa na mganga, pengine adaiwa 60,000 huko, akatakiwa zilipe. Akafahamu baada ya kusoma tauhidi kwamba yale ni mambo ya haramu, hayafai. Au alipigiwa ramli, atakiwa alipe pesa. Je, atalipa? Asili hasa hakuna kulipa, sababu ile jambo tayari la haramu. Mfano wake ni kama hivyo, mtu amevunja masanamu, hatalipishwa. Amepasua, amevunja alatul maazif, vyombo vya muziki, hakuna kulipa, hatalipishwa. Lakini kuna masala sasa kiserikali katika nchi kama hizi, upelekwa kwa kadhi, utapelekwa kotini huko mahakamani, utakutana na mama hakimu au bwana hakimu yuko pale na wazee wa baraza, umevunja hivi vitu vya watu, takiwa ulipe. Amri ya mahakama. Unatakiwa kuangaliwa ahlul ilmi wanaeleza nini, wa ila dhahiri yake nadhani katika mambo tu ya dharura kama haya. Sijajua, wallahu aalam, wanasemaje ahlul ilmi katika hilo. Akiwa ni mutarra aweza kukwepa, hawezi kukwepa, basi inaonekana ataingia katika malipo.
Na swali lingine, jazakallahu khairan. Watu wa
Na mfano wa hayo, mtu kakopeshwa kinguvu nguvu, labda mwanafunzi wa chuo kakopeshwa, kaingizwa pesa, hawezi kuzirudisha, hakuna kumrudishia, alafu adaiwa, kuna riba ya 6%. Sasa hivi asilimia ngapi? Ukipata kazi wakati huko huko mathalan, mwambie walipe ile riba ya watu. Lakini kama ni kwa kuipigania hasa, watafuta wasita ukopeshwe. Sasa mambo mengine waitaka ile wewe. Huwezi kwamba hii ni dharura. Naam.
jazakallahu khairan.
Yeah.
Kuna pia masuala ya mtu anaweza kumpata binti au binti akapatikana kijana akataka kumuoa, lakini hasa hasa upande wa binti wazazi wake ni kama vile kama makadiani au Shia, yani jullu
Auliya.
riba na aulia. Hii sasa kijana wa sunna katika hili anafanyaje? Kwa sababu kuna tasarufati huko nyuma tuliwahi kuziona masala ya watu kuwafuata maimamu katika misikiti.
Tumia mic watu wasikie, maana watu wasikie. Unasikia unasemaje? Ngoja na kuchunga wakati. Dakika tatu za kuuliza swali. Ujibu kwa ngapi?
Jazakallahu khairan.
Yeah.
Nasema kwamba kuna wakati natokea amefahamu binti sunna, lakini kupitia yani wazazi wake na watu wa karibu yake ni kama Shia, Rafidha au Makadiani, Ibadhia na mfano wa makundi kama hayo. Sasa kuna tasarufati zinafanyika labda baadhi ya vijana, nikasema hata huko nyuma tushawahi kuona wanapokataa wa mawalii Watu kuwachukua labda mtu rafiki yake, inawezekana ustadhi au imamu akaozeshana,
Bwana akikubali, mfano Kadiani kakubali, kuja leo au mwingine amekataa.
hakubali. Sasa ndio tunazungumza kwa sura.
Tujalie amekubali.
Naam.
Mfano Kadiani kama Kaluta akakubali.
Sasa kama hukumu ya kuwa ni kafir pia itakuwa haitofaa tena.
Endelea na swali lako.
Sasa sura iliyopo kwamba wamekataa wale wazazi kumwozesha mtu huyo wa sunna kwa sababu si katika wao. Je, sasa hukumu yake ni nini kwa nchi kama hizi zetu?
Mimi ninachokifahamu wallahu a'lam, sijui katika mwenendo wa salaf ulipokuwa huko nyuma, sijui wote, lakini ninachofahamu ni kwamba mtu akirudishwa na auliya albint, basi atafuta mke mwingine, si ndio hivyo? Kwa maana idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapojieni nyinyi yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake, muozesheni. Illa tafalu, msipofanya, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir au fasadun arid, msipofanya itapatikana fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Sawa. Tunajua kuna fatawa baadhi ya ahlul ilmi kama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akitoa maneno makali dhidi ya auliya na mpaka kutoa ruhusa watu kumkiuka yule walimu, ili watiwe adabu hawa wenye kukataa bila sababu za msingi. Lakini sasa unatarajia nini kwa mtu fasik? Unatarajia nini kwa mtu mubtadi? Tena wengine bid'a yake ni mukaffira. Alafu nisau kathirat. Unajua mtu mwingine wakati mwingine akaona kwamba mimi nisipomuoa huyu basi nafa. Nitamkosa vipi mimi huyu? Zile akili za ujana zile kwamba mimi siwezi kumkosa huyu, kwa lazima nipambane nimpate huyu. Lakini pia angalia heshima yako na makana yako na mengineyo. Hawataki, خلاص achana nao, angalia njia nyingine. An-nisa'u wanawake ni wengi wengi, alhamdulillah. Wengine ni wazuri zaidi kuliko unataka kumuoa. Na kama lengo lako ni zuri, Allah atakufanyia makhraj bila shaka. Kwa hiyo mara nyingi ndoa hazilazimishwi, na ndoa za kulazimishwa kutoka kuforce lazima iwe hivi. Sikuna istikhara. Istikhara maana yake nini sasa? Sasa watu wengi katika shababu wanawahaka huo. Wanasema mawali hawataki au mawali wenyewe ndio sura zao kwa namna hiyo, atakulazimisha. Tuondoke tutafute kadhi huko tukaolewa, tukaozeshana. Ya nini? Sasa hakuna haja ya kufanya hivyo. Hakuna haja ya kufanya hivyo. Kama lengo lako ni kuoa mwanamke kwa ajili ya ifa na upate maisha, basi tafuta. Wako wengi wanawake. Wako wengi tu. Ikiwa ummahatul mu'minin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa wana sema katika suratu at-Tahrim, asa rabbuhu in talaqakun an yubdilahu azwajan khayran minhun. Wafikiria kina nani? Huenda basi kama ikiwa huenda Mola wako kama utawaacha hao ukawataliki hao, Allah Mola wako hakika Mola wako atakubadilishia wewe wanawake waliokuwa bora zaidi kuliko hao, kuliko Aisha, kuliko Hafsa, kuliko Zainab binti Jahsh, wote hao kina Sauda wote. Sasa tutasawari wanawake wengine kutoka peponi hapa hapa duniani. Kwa hiyo wewe usiweke akili hiyo kwamba mimi nikimkosa fulani, wengine wanajua tia kitanzi basi na kunywa sumu basi kadhia maisha, nimemkosa mwanamke fulani. Ujinga ni ujinga. Kwa hiyo watakiwa ufute fikra hizo, hasa hasa kwa maduati, kwa sababu ni jambo ambalo linawaharibia sana. Haina haja kuwatorosha manati za watu, ukienda nayo ukamficha mahali, utafuta walio, utafuta kadhi kwa kuozeshe mambo. La, haina haja kufanya hivyo. Angalia mazingira unayoishi na mahali ulipo na jambo unataka kulifanya. Unafahamu? Maelezo yatakuwa yamejitosheleza. Najua kuna watu watakuuliza tena zaidi ya hapo, yani juu ya jambo hili tumelifungua, watakuuliza maswali hapo hapo juu yake. Lakini yatosha. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Naam, abu. Sikia huko. Tafadhali. Wa fikum barakallah. Naam? Yes, ndio kukumbuka, kuonyesha tadhkira, manake ni kuonyesha, kuwaidhika. Alafu mama masdaria. Kidogo mno mnavyokumbuka. Inawezekana kwa sababu tunafasiri ni tafsiri ya lazim. Tafsiri ya lazim, lazim limaana, kwa sababu wakati mwingine kutafsiri neno kwa neno, alafu limuradi kwenye lugha unatafsiria haupo. Kwa unakimbilia kwa maana ambayo ni lazim.